Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na Motivation 5, Motivation 5 ambayo ni hamasa ya tano. Na katika hamasa hii ya tano tutaangalia msemo ambao ni maarufu sana mitandaoni ambao unazungumzia aina tatu za akili au makundi matatu ya watu kulingana na akili zao. Na makundi hayo ni haya ambayo yana vidoti. Kidoti cha kwanza kinasema small minds discuss people. Kidoti cha pili kinasema average minds discuss events. Kidoti cha tatu kinasema great minds discuss ideas. Lakini kwa kila kundi kuna maelezo kidogo kwa ndani. Kwa hiyo tuanze kundi moja moja na kuangalia ni kitu gani kimemaanishwa katika hilo kundi. Tuanze na hili kundi la kwanza ambalo ni small minds. Small minds inamaanisha akili ndogo au watu wenye akili ndogo. Lakini pia kuna average minds inayomaanisha akili za wastani au watu wenye akili za wastani. Lakini pia kundi la tatu ni hili hapa, great minds, ambazo ni akili kubwa, ambayo pia ni tafsiri nyingine ya watu wenye akili kubwa, great minds. Tuanze sasa kuangalia maelezo kamilifu ya kila kundi, tukianza na hili la kwanza ambalo linasema small minds discuss people. Small minds discuss people. Maana yake akili ndogo hujadili watu au akili ndogo zinajadili watu. Au namna nyingine sana kusema akili ndogo huwa zinajadili watu au watu wenye akili ndogo huwa wanajadili watu. Small minds discuss people. Maelezo ya ndani hapa yanasema most of the time small minds talk about people in a negative way. Most of the time small minds talk about people in a negative way, ambayo inamaanisha mara nyingi au muda mwingi akili ndogo huongelea watu au huongea kuhusu watu katika namna hasi au katika njia hasi. Most of the time small minds talk about people in a negative way. Muda mwingi akili ndogo huongea kuhusu watu au huongelea watu katika namna hasi au katika njia hasi, ambapo most of the time ndio inamaanisha muda mwingi. Talk about, zungumza kuhusu au ongea kuhusu, talk about in a negative way. Negative way ni njia hasi au namna hasi, ambayo inamaanisha kwamba watu wenye akili ndogo au akili ndogo huwa zinaongelea watu lakini kwa namna hasi, maanake huongelea watu lakini kwa mabaya. Kundi la pili ni hili hapa, average minds. Average minds discuss events. Average minds discuss events inamaanisha kwamba akili za wastani hujadili matukio. Average minds discuss events. Akili za wastani hujadili matukio, ambapo maelezo ya ndani yanasema they just talk about what's going on around the world. They just talk about what's going on around the world. Inamaanisha wanaongelea tu au wanaongea tu kuhusu kinachoendelea duniani au kinachoendelea ulimwenguni. Wanaongea tu kuhusu kinachoendelea ulimwenguni. But they don't deal with finding solutions to existing problems. But they don't, tukianzia hapa kwenye hili neno but, tunapata but they don't deal with finding solutions to existing problems. Inamaanisha lakini hawajishughulishi na kutafuta suluhisho la matatizo yaliyopo au suluhisho kwa matatizo yaliyopo. But they don't deal with finding solutions to existing problems. Lakini hawajishughulishi au tukisema akili hazijishughulishi na kutafuta suluhisho la matatizo yaliyopo. Ambapo tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata they just talk about what's going on around the world, but they don't deal with finding solutions to existing problems. Wanaongea tu kuhusu kinachoendelea duniani, lakini hawajishughulishi na kutafuta suluhisho la matatizo yaliyopo. Kwa hizo ni akili za wastani, average minds. Twende katika akili kubwa tuone nazo zina sifa gani. Great minds discuss ideas. Great minds discuss ideas. Akili kubwa hujadili mawazo. Great minds discuss ideas. Akili kubwa hujadili mawazo, au watu wenye akili kubwa huwa wanajadili mawazo. Na maelezo ya ndani yanasema yafuatayo.
Maelezo ya ndani yanasema they talk about what needs to be done. They talk about what needs to be done inamaanisha wanaongea kuhusu kinachohitajika kufanyika au kinachohitaji kufanyika. They talk about what needs to be done to make this world a better place to live. To make this world a better place to live inamaanisha kufanya dunia hii au kufanya ulimwengu huu mahali bora zaidi pa kuishi au mahali bora zaidi kuishi. Tukianzia hapa mpaka hapa tunapata they talk about what needs to be done to make this world a better place to live. Wanaongea kuhusu nini kinahitaji kufanyika kufanya dunia hii mahali bora zaidi kuishi au mahali bora zaidi pa kuishi. Tukiendelea na maelezo mengine, they try to find solutions to existing problems. They try to find solutions inamaanisha wanajaribu kutafuta au kupata suluhisho. Wanajaribu kutafuta au wanajaribu kupata suluhisho la matatizo yaliyopo. They try to find solutions to existing problems. Kwa hiyo akili kubwa, tukianza mwanzo mpaka mwisho, tunapata yafuatayo. They talk about what needs to be done to make this world a better place to live. They try to find solutions to existing problems. Ambapo they talk about what needs to be done to make this world a better place to live. They try to find solutions to existing problems. Kwa Kiswahili inakuwa wanaongea kuhusu nini kifanyike au nini kinahitaji kufanyika kufanya dunia hii mahali bora zaidi kuishi au mahali bora zaidi pa kuishi. Wanajaribu kutafuta suluhisho kwa matatizo yaliyopo au suluhisho la matatizo yaliyopo. Kwa hiyo nadhani kwa namna moja au nyingine tayari utakapokutana na msemo huu utakuwa tayari umeshajua ni nini kimezungumziwa katika msemo huu, kwa sababu huu msemo utakuta hauna ya maelezo ya katikati. Kwa hiyo utakuta msemo unaenda moja kwa moja na hivi vipengele vitatu vyenye doti. Utakuta msemo unasema small minds discuss people, average minds discuss events, great minds discuss ideas. Kwa hiyo haya maelezo yalikuwa ni angalau ya kukupa mwanga kidogo wa tofauti kati ya hizo akili ndogo, akili za wastani na akili kubwa. Kwa hiyo kwa kumalizia, nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kila kipengele na maelezo yake kidogo, ili kukusaidia kujikumbusha baadhi ya matamshi ya maneno au pia maelezo ya ambayo yako katika hivi vipengele, ili kusaidia kuona wapi unakumbuka na wapi yumkini utakuwa umesahau, upate kujua kipengele kipi unahitaji kufanyia marudio kwa makini zaidi. Nitaanza mwanzo. Small minds discuss people. Most of the time, small minds talk about people in a negative way. Average minds discuss events. They just talk about what's going on around the world, but they don't deal with finding solutions to existing problems. Great minds discuss ideas. They talk about what needs to be done to make this world a better place to live. They try to find solutions to existing problems.